Mambo Tumaini, mambo haya. Asante sana. Mimi naitwa Albert Chalamila, mkuu wenu wa sasa. Mnisikize kwa umakini sana. Miaka 20 iliyopita mimi nilikuwa form 6. Miaka 20 iliyo, kwa lugha nyepesi nimemaliza, ni nyinyi mkiwa wote hapa hamjazaliwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninyi wote sisi tulioko huku tunawazaa. Kwa ninyi ni watoto wetu kabisa. Sasa hapa nimekuja na viongozi wanawake. Wa kwanza niliyekuja naye anaitwa Hanifa, ambaye yeye ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Kinondoni. Nitamkaribisha, atasema. Nataka aseme nini? Yupo yeye, nitamkaribisha OCD wa Mabwepande. Zinaitwa nyota kwa wewe ambaye sio mhalifu, lakini kwa yule mhalifu zile ni silaha, zile ni silaha. Lakini nitamkaribisha aseme kidogo sana pia DAS. DAS maana yake nini? District Administrative, yani kwa lugha nyepesi, Mheshimiwa Rais anawateua mtu anaitwa mkuu wa wilaya, alafu anamteua mtu mwingine ambaye ni mtaalamu sasa, kwamba yeye anakuwa ni mtendaji wa shughuli za serikali, hasa serikali kuu, ambaye anaitwa nani? DAS. Na mkoani kuna mtu anaitwa Regional Commissioner, alafu chini yake kuna mtu anaitwa RAS. Na wizarani kuna mtu anaitwa waziri, chini yake kuna mtu anaitwa katibu mkuu. Mmenielewa? Ikulu kuna mtu anaitwa rais, alafu chini yake pale kuna mtu anaitwa Chief Secretary au katibu mkuu kiongozi. Sawa sawa? Lakini hapo hujatambulishwa, nipo na vyombo vya habari vingi sana. Nani anamfahamu mtu anaitwa Henry Mabumo? Nani amewakilisha ITV? Huyu hapa. Tunaye Jambo TV. Sasa nisikilizeni kwa dakika moja kidogo. Kwa dakika moja tu. Hapa mmekuja kwa taasisi mbili, kwa maana ya mikondo ama combinations ambazo ziko science na combinations ambazo ziko arts. Leo nikiwa nahutubia mahali, nilimsoma mtu mmoja anaitwa Friedrich Nietzsche. Friedrich Nietzsche alisema, "We decided to kill God so as to be gods." Tuliamua ama tulitaka ama tulifanya uamuzi wa kumuua Mungu ili sisi tuwe miungu. Filosofia ya kauli hii inaibuka kwenye nadharia inayoitwa nadharia ya uishi, existentialism theory. Nadharia hii ya uishi inabainisha uwepo wa Mungu na hofu yake, ama kutokuwepo kwa Mungu na kutokuwepo kwa hofu. Kwa hiyo, kwa sababu huyu Nietzsche anasema tulimuua Mungu ili sisi tuwe miungu, ni statement iliyoibuka baada ya Hawa na Adamu kuasi maagano ya Mungu. Wakati Adamu anadanganywa kwamba kuleni tunda hili, statement ilisema kwa sababu mtafanana naye.
Pale ndipo mwanadamu alipoamua kupoka madaraka ya Mungu ili yeye ajiinue kuwa Mungu, na ndipo tukapewa adhabu ya kifo, mauti, shida na karaha katika dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, watoto wangu wazuri, don't kill your teachers so as to be teachers. Msije mkafanya uamuzi wa kuwaua walimu wenu ili ninyi muwe walimu. Walimu wenu ndio walimu wanaowalea ninyi kiroho, wanaowakuza kielimu. Sisi mnaotuona hapa wote tumetoka kwenye familia za kawaida. Mmenielewa watoto wazuri?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka ninyi sasa jengeni mawazo ya kuja kuwa watu wakubwa baadaye. Mmenielewa watoto wazuri?
Ndio.
Jengeni mawazo ya kuja kuwa watu wakubwa
baadaye.
Sasa kwa kuwa hapa niko na viongozi wa kike na kwenye ofisi yangu mimi ya mkuu wa mkoa nimekuja pia na msaidizi wa katibu tawala wa mkoa anayeshughulikia masuala ya viwanda na biashara, lakini pia ambaye ni mwanamke, naomba simama. Lakini pia nimekuja na mtu anaitwa RMO. RMO maana yake ni Regional Medical, mganga mkuu wa mkoa. Nafikiri mnafahamu kwamba ili uje uwe daktari, nadhani upaswe kusoma history, English, inabidi kuna masomo kadhaa ya kusoma, si ndio?
Ndio.
Na kama leo wewe ulikuwa unataka kuja kuwa daktari, uamuzi huo ilibidi uufanye ukiwa form 1. Kwa sababu ukifika form 3 ndio unakuwa umekomaa kuchagua either kwenda kwenye mkondo wa science, kwenda kwenye mkondo wa art au kuchanganya mikondo yote miwili. Mimi na mtoto wangu yuko kidato cha 5. Nilianza kufikiria aje awe mfamasia. Baadaye akaniambia, baba, mimi nitasoma HGL. Kwa maana yake ni nini? Nilikumbuka shuka kukiwa kuna kucha. Sikumenta. Na hili ndio tatizo kubwa sana. Sasa maneno yangu mimi machache, ninyi wazazi mlioko hapo, najua kina Bi Hanifa nyinyi wazazi, kamati ya kuu. Watoto hawa tu leo tunawaharibu sana kwa sababu tumewaacha wakiwa wana dreams. Dreams za watoto leo zimebebwa na wazazi. Mzazi ndiye anayeamua mtoto awe nani. Sasa mzazi akitoweka ghafla kwenye ulimwengu, mtoto huyu anakosa direction completely kwa sababu baba au mama ameondoka na dream ya mtoto. Na ninyi watoto wangu na au ninyi wazazi, siku hizi watoto hatuwaamini hata kidogo. Akitaka kwenda sokoni ni mpaka gari liwashwe asindikizwe, kwa sababu ni kama haaminiki. Lakini ndugu zangu wazazi, kitu ambacho tunakifanya kwa watoto ni kwamba tuna kill dreams na competence. Tuna kill dreams na kujiamini. Tuna kill dreams na ufanisi. Kwa ukiona mzazi hakuamini, mwambie dear father, dear mother, trust me. Sasa nini kitakachopelekea wewe akuamini? Kama utakuwa ni result oriented, kama utakuwa ni mtu wa performance, kama utakuwa ni mtu unaye behave, ndio mzazi atasema wewe wafaa. Mnanielewa watu wazuri?
Ndio.
Kwa hiyo mjiamini kuanzia sasa kwamba ninyi mmeshakuwa watu wakubwa wakubwa Ambao mnaweza kulibeba taifa letu. Sasa kwa nini tumekuja hapa? Tumekuja hapa moja, kuja kuwasalimia.